Meneja wa Hamisa Mobetto Noel Mangoma ameamua kumjibu Harmonize kufuatia kile ambacho kinabainishwa kwamba amemwombea kolabo Hamisa Mobetto kwa msanii kutoka Nigeria Korede Bello. Katika posti ambayo Harmonize aliiweka katika Insta story ilionyesha kipande cha video ambacho kina promote show yake ambayo inaruka katika mtandao, akiwa amemtumia Korede Bello inbox na Korede Bello akiwa amejibu nyimbo hiyo ni kali. Na Harmonize akamshukuru, lakini akimtaka Korede Bello kufanya collab na Hamisa Mobetto ambao yuko huko Nigeria na kumtolea sifa Hamisa Mobetto kwamba anafanya vizuri kwa hapa nchini Tanzania. Sasa katika posti hiyo ambayo ameweka katika Insta story, blogger mbalimbali wakavutiwa na kile ambacho wamekiandika Harmonize kama ni uzalendo vile. Na moja ya mitandao maarufu iliyoweka kipande hiko cha post ya Harmonize ni Rick Media, ambao wao waliiweka katika Instagram, na Rick Media akaweka katika Instagram kipande hiko cha kinachoonyesha Harmonize akimwandikia Korede Bello maneno hayo, na walio comment katika ukurasa comment ni meneja wa Hamisa Mobetto Noel Mangoma, ambaye yeye akaandika kama ni korabo tumeshafanya na Korede Bello tokea Septemba 2020, mwambie njomba asante. Akijibu hivyo meneja wa Hamisa Mobetto. Sasa baadhi ya watu wanaona kama Harmonize anataka kujifanya kwamba yeye ndio anamsaidia Hamisa Mobetto, kumbe korabo ilishafanyika. Kama ngoma ikitoka basi Harmonize aonekane kwamba yeye ndio ana mchango mkubwa katika nyimbo hiyo ya Hamisa Mobetto na Korede Bello. Na wengi walio comment wanaonekana kama kumuunga mkono hivi meneja wa Hamisa Mobetto, ambaye yeye anasema kwamba mtu anakusaidia alafu anaposti ili watu wajue kwamba yeye ndio kamuunganisha, na watu mbalimbali wakionekana kukomenti katika posti hiyo. Lakini mwingine walioposti ni ukurasa huu ambao bila shaka ni ukurasa ambao unamilikiwa pia na Hamisa Mobetto wa Mobetto The Top, ambao wao wameandika imeisha hiyo, na wakuishia hapo wakaichukua hiyo posti wakaiweka katika ukurasa wao wa Instagram na wakai screenshot jibu la meneja wa Hamisa Mobetto na kuandika asante njomba, ila tulishatimiza hilo kitambo sana. Na katika posti hiyo watu mbalimbali wakawa na comment kama Divariash Bongo, yeye akaandika hebu njomba atulizane kidogo. Denzo Vuto anasema kwamba anataka kutembelea upepo wa Hamisa na au Hamisa Rich Forever anaandika anko anavamia gari kwa mbele, na watu mbalimbali wakikomenti namna hiyo. Sasa kama nilivyokuambia, wengi wanahisi kwamba labda Harmonize anataka kutembelea kiki ama upepo wa Hamisa Mobetto kwa kuonekana kwamba yeye ndio amemsaidia kama ikitokea korabo, lakini ndio hivyo, meneja ameshasema kwamba korabo ilishafanyika tangu Septemba 2022. Kwambie wamwambie Harmonize asante. Una mtazamo gani juu alichokiandika meneja Hamisa Mobetto na kile kinachoendelea juu ya hili? Usisahau kucomment hapo chini na kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.